Wakati joto la kisiasa linazidi kupanda Tanzania, inaonekana kabisa kwamba Watanzania wengi sana walikuwa na shauku na hamu ya kutaka kujua mwisho wa Captain Tesha bana ulikuwaje, sababu Captain Tesha ni miongoni mwa watu ambao waliibua sana sintofahamu siku kadhaa, nitasema wiki kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, baada ya kusema kwamba yeye alikuwa anaomba kwamba jeshi la Tanzania lichukue mamlaka haraka iwezekanavyo ili kuweza kuzuia kitu ambacho kinaweza kikawa na madhara makubwa sana kwenye taifa la Tanzania, akiwa na maana ya mapinduzi na akiwa na maana pia ya maandamano ambayo ilikwenda kufanyika. Sasa Captain Tesha bana alitokea kutrend sana kipindi cha takriban kama mwezi na wiki kadhaa zilizopita, lakini baada ya uchaguzi bana kikanuka, ndio yakafanyika maandamano makubwa sana ambayo amepelekea watu wengi sana kukamatwa, lakini pia wengi kufariki dunia na mali kuchomwa na vitu vingi sana kuharibika. Tanzania imekadiria hasara ya madola ya mabilioni haswa kutokana na maandamano hayo, japokuwa kiasi ambacho kimekadiriwa ni kiasi ambacho hamna Mtanzania ambaye amekubaliana nacho. Anyway, kifupi ni kwamba Mange Kimambi amefunguka kuhusiana na alipo Captain Tesha, sababu inaonekana Watanzania wengi sana wamekuwa kwenye inbox yake kutaka kujua Captain Tesha naye kapotelea wapi. Sasa Mange Kimambi amejibu swali hilo japokuwa kwa ufupi kupitia mitandao yake, akawa anasema kwamba mnaniuliza, na mnukuu haswa alichokuwa amekiandika Mange Kimambi, anasema kwamba mnaniuliza mno swala la Captain Tesha, nina mengi nayajua ila sio ya kuyaongelea. Nikiongea chochote kuhusu Tesha nitaharibu, ila ajueni tu kuwa Captain Tesha yuko uraiani nje ya nchi. Naomba msiniulize tena kuhusu Captain Tesha, tuishie hapa kwa sasa. Wananchi tupambane wenyewe kadri tunavyoweza, hakuna kurudi nyuma, hakuna kumtegemea mtu, sisi wenyewe ndio mkombozi ama wakombozi wa nchi yetu. Yes, mwisho wa nukuu wa alichokuwa amekisema kwa Mange Kimambi. Anasema kwamba alikuwa amedhibitisha tu kwamba Tesha yes of course yupo, lakini hayupo Tanzania. Yupo uraiani kabisa kwenye nchi jirani ama kwenye nchi ambayo sio ya Tanzania, nje ya nchi, lakini hajatuambia ni nchi gani, lakini pia hajatuambia kuhusiana na anachokifanya katika nchi hiyo ambayo ameitaja. Sasa ni wazi kabisa kwamba yupo tena kwenye jeshi sasa hivi, anaishi uraiani kama raia wengine japo nje ya nchi, lakini anasema kwamba kuna mengi sana ambayo anayajua kuhusiana na Captain Tesha, kitu ambacho hangependa kukizungumzia, na amesema kwamba huenda akiongea akaharibu. Sasa inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho ama kuna mipango ambayo inaendelea na kuna kitu ambacho labda Captain Tesha anakifanya nje ya nchi ambacho Mange anaamini kwamba ni kitu cha kiukombozi zaidi ambacho akiamua kukizungumza sasa hivi huenda akaharibu mchakato mzima ama mpango mzima. Kwa hiyo kwa yeye amesema kwamba anayajua mengi sana japo ameamua kukaa kimya na asifunguke, asiongee chochote kuhusiana na anachokijua kuhusu Captain Tesha, ila ameweza kuwadhibitishia Watanzania kwamba Captain Tesha yupo salama kabisa japokuwa hayuko Tanzania, kwa wale ambao labda walikuwa wakimtafuta. Inashangaza kuona kwamba miongoni mwa watu ambao walitangaza kukamatwa Captain Tesha na mwenyewe hayupo, sababu kitu ambacho alikifanya hakiko mbali na kosa la uhaini ama treason ambayo Watanzania takriban zaidi ya 179 wameweza kutajwa kuwa na kesi hiyo baada ya kuweza kukamatwa na jeshi la polisi la Tanzania. Ila kingine ambacho Mange amesema kwamba ni muda wa Tanzania wenyewe kujipambania na wasitegemee mtu yoyote kuja kuwapambania. Hivyo ana maana kwamba wasitegemee kwamba Captain Tesha atakuja awapambanie kwa hiki ambacho kinafanyika. Sasa sijui una maoni gani kuhusiana na hiki alichokisema Mange Kimambi? Uwanja wa comment siku zote huwa wazi kwa ajili yako.